Katika suala ambalo kwamba na leo watu wa Facebook watanisamehe, manake umeona niko peke yangu, hakuna mtu hapa. Sasa sijui kumeulizwa nini, ila mimi kuna suala jana nimeulizwa kuhusu salatu tasbih. Salatu at-tasbih, katika swala ambazo kwamba ziko, kuna swala yaitwa salatu tasbih, na hii ni swala imepewa jina la hili kwamba kuna zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 300 kwenye raka 4, yani kila raka mbili 150. Sasa zile subhanallah imekuwa nyingi mpaka hii swala ikaitwa salatu tasbih. Na hii swala huku makwetu tumezoea huswaliwa zile siku sita zaidi, ingawa swala yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiwekea siku maalumu. Hadhramuti wamezoea huiswali kila Ramadhani, kila siku Ramadhani huswaliwa salatu tasbih, na wana kawaida wakiswali magharibi, wakimaliza mwanzo swali swala tasbihi, kisha ndo wakaenda kafuturu. Salatu tasbih ni swala ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfundisha ami yake. Na hapa yataka wewe upate funzo. Kawaida jamaa yako ukimfundisha kitu na mtu mwingine huwa kuna tofauti. Mimi nikiulizia tu, bwana wewe umeiwa kapenta au umeiwa fundi gereji, umefundishwa na nani? Ah, amfundishwa na babangu. Bila shaka nitasema amekufundisha vitu ambavyo kwamba ni muhimu sana, au sio? Mwingine nikimuuliza kwamba kuna fundi mmoja hata sijui ni kabila gani, sema amefundishwa tu hivi hivi. Manake urongo ule wako utamfundisha kitu ambacho kwamba wakijua kitu kama hichi ni nini, ni muhimu sana. Mtume yomwambia ami yake Abbas. Hadithi hii imepokewa na Abi Daud na iko katika Sunanu Tirmidhi na Ibn Majah, na wametofautiana wanazuoni kuhusu hadithi hii, lakini wengi wameisahihisha hadithi kama hii. Hebu tuisikilize maneno alomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Sayyidina al-Abbas. Haya maneno utajua umuhimu wa swala kama hii ni swala ya tasbih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Ibn Abbas ameipokea, Abdullah bin Abbas, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala lil Abbas bin Abdul Muttalib, alimwambia Abbas bin al-Muttalib, yani babake Abdullah bin Abbas. Abbas ambaye kwamba ni ammi yake Mtume. Na Abbas huyu tuliwahi kuelezea kwamba alikuwa huyu alizaliwa mbele ya Mtume, lakini alikuwa akiulizwa wewe na Mtume mkubwa ni nani? Akisema mkubwa ni Mtume, mimi nimezaliwa mbele yake. Yani mimi nimezaliwa mbele yake, lakini kwa ukubwa yeye ni mkubwa wangu. Yani adabu yake haimpi kusema yeye ni mkubwa kushinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abbas alichelewa kudhihirisha Uislamu wake, lakini agreement nyingi za Mtume alikuweko ni yeye Abbas, na mtoto wake ni yule Abdullah bin Abbas aliombewa dua na Mtume akamwambia, Allahumma allimhu tawila wa tafasira, e Mola mfundishe kujua namna gani kuiawili Qur'ani na kuifasiri Qur'ani. Ndo alikiitwa turjumanul Qur'an, mfasiri bora katika Qur'ani ni Abdullah bin Abbas. Sasa Abdullah bin Abbas ndo ameipokea hadithi hii kwamba Mtume alimwambia babake, ya Abbas, ya amma, e Abasi, e ami yangu. Mwanzo amemwita kwa jina lake, kisha akampa ile cheo chake, e ami yangu, ala utika, sikupi wewe kipawa. Ala amnahuka, sikupi wewe minha, zawadi.
Ala ahbuka, sikupi wewe tunu. Ala af'alu bika, sikufanyii wewe jambo zuri. Haya maneno yote mtu umwambia, yani wewe mtu akwambia bwana, sikutunuki, sikuzawadi, sikupi zuri, sikupi tamu, sikupi bora, kanena ya jamaa yo ataka kunipa jambo jambo. Sasa asemaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia ammi yake, akamwambia ashara khisalin idha anta fa'alta dhalika, mambo 10 ukiyafanya hayo mambo 10 ukiyafanya wewe, ghafara Allahu laka dhanbak, zawadi kubwa ya utakao kuipata ikiwa wewe waona ni zawadi, basi mwanzo zawadi hiyo utasamehewa dhambi zako. Sijui mimi na wewe, je, ni zawadi kubwa ya kusamehewa madhambi? Sikia, zawadi aliopewa ni kusamehewa madhambi. Wallahi, lao tungesema hii zawadi hii ni kuwa nyumbani kwako haingii jini, kila mmoja angekuwa na karatasi atakuandika. Kwa sababu dhambi si matatizo kwetu sisi jamii Waislamu. Sisi matatizo makubwa ni hasadi, matatizo makubwa ni majini, ndio matatizo. Matatizo makubwa ni mume namna gani atapendwa na mkewe, ni mke atapendwa na mumewe. Wewe, mimi nikija hapa nikasema leo kuna dua nitaka nizisome dua hii, ukiisoma mke wako hata ukamuolea wake wanne halalamiki. Kila mmoja atakwambia ustadh, ngoja tulete kalamu, au atatoa simu atakurekodi. Lakini sikiza zawadi ambayo kwamba Mtume aiona ni zawadi, amwambia kitu kikubwa utakachokikipata na tija kubwa ya kwanza, utafutiwa dhambi. Ya mumin billah, Muislamu wewe, wallahi ingekuwa kuna jambo zuri na muhimu la mwanadamu kulipata zaidi ya kufutiwa dhambi, Mtume angemwambia Abbas. Lakini sisi hatuelewi. Sisi tuelewa kuondokewa na hasad, hata kuhusudu atakavyokuhusudu, hakuna weza kukuua. Sikiza nikwambie kitu kimoja cha uhakika. Binadamu atakalo kukupangia kukufanyia ni kadiri ya kuweza kuipitisha kalamu aliyoiandika nani? Si kwa Mungu alikuwa hataki miskini, Mungu hataki afe, ule mmemfanyia fanya mpaka amekufa, hakuna hilo. Na ikiwa wewe Muislamu na itikadi hiyo, wewe basi imani yako ni pungufu, imani yako haina maana. Falima allajar, kwa nini ubabaike na waja? Mwatende yuende tini, hakuna wezao kupitisha lolote ila ni kuweza kutekeleza kalamu ishapitishwa na nani? Akikupiga rasasi ni kalamu ishaandikwa na Mungu, huwezi kuya. Akikuroga sijui, akikutia kwenye mizimu sijui, akikutia nani, khalas ni kupitisha lile lile. Wewe nini ubabaike wewe? Babaika ukiwa una dhambi Mungu hakukufutia. Hili ndio tunatakiwa sisi tubabaike. Hili ndio tunataka sisi tuliogope. Lakini mtu hata haogopi dhambi zake, yeye huogopa kiumbe mwandani wake asije akamdhuru. Hakuna weza kukudhuru wallahi. Kun mu'minan billah, muamini Mola wako, usiogope zitimbi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayamkuruna, hukufanyia vitimbi. Wewe uwafanyie nini? Usiwafanyie chochote. Wayamkurullah, wewe usiwalipe. Mungu hutawali. Bali katika Qur'ani akatuwekea wazi, wala yahiqul makru sayyi illa biahli. Siku zote Waswahili wameifasiri mtimba kisima, lakini maneno tu kwa Waswahili. Yeye ayua fulani unitimba, yeye baba iko Sheikh fulani yule anitimba sana. Mungu ameshasema wala yahiqul makru sayyi illa biahli, zitimbi ziovu hazimrudii ila mwenyewe. Huamini tu wewe, taka kutafuta mganga huyu akupotezee senti zako, taka kutafuta miti hini sijui uambiwe ndoo uandikiwe sijui umefanywa nini. Wewe mwatie yeye Allah. Lakini kuwa tatizo lako, ona hili ndio tatizo, dhambi. Ma adhallat nufusu illa ma'siyati llah, haikudhalilisha nafsi za watu ila ni kumwasi Mungu. Wama a'azzat nufusu illa bitaa, hakuna walotukuka ila kwa taa.
Na hakuna alodhalilika. Wallahi alazim, ukimwona yoyote awe na cheo chochote, maadamu humuasi Mwenyezi Mungu, hoyo ni dhalili. Na yoyote asiwe na chochote maadamu humtii Mwenyezi Mungu, hoyo ndiye mwenye cheo. Ikiwa hutokubali hapo, utakuwa kuyakubali kesho. Na Mwenyezi Mungu ametuambia, man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia. Sikia, al-izza lillah. Kuitukuza wewe ni kuitukuza kwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu, lakini sijui wapendwa na serikali fulani, sijui wapendwa na kiongozi fulani, haitofalia yambo. Siku hiyo Mwenyezi Mungu ameshaitangaza, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi. Kwa sababu kwa nini akatanguliza akhi? Kwa sababu ndugu siku zote sema oye, ni ndugu yangu yule, ujue ukimgusa umenigusa, lakini siku hiyo atakukimbia. Haya, wewe huyo ambao kiongozi, ndugu yako tu atakukimbia, kiongozi ndo utamuona wewe, takuwa hula kona. Siku hiyo kuna watu watakula mbio, lakini yule ambaye kwamba yeye alikuwa ajua al-izzatu lillah ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Makini siku hiyo watakuwa makini wao, hawana khizaya. Wa hum min faza'in yawma idhin aminun. Mwenyezi Mungu asema kufadhaika siku hiyo, aminuna, wameaminika, kwa sababu hapa walikimwogopa yeye. Ukimwogopa yeye hapa, hoko atakuaminisha, lakini ukiogopa wengine, hoko atakupa kitisho. Sasa amuogopao yeye hapa ulimwenguni, wallahi hoko atampa uaminifu. Awe angalia tena, katika baadhi ya athari kuna watu watakuwa wamekaa namna hii, shtuka, muona mtu anapita mbio, hey, wenda wapi? Aketi hapo. Si leo kuna watu ulimwenguni, wewe ukaweza kupatikana na jambo kwambia bwana sijui atamfanya nini. Nini? Una nini? Hasi, lori langu limeshikwa. Wapi? Asubiri. Halo? Hebu achana nayo mali. Si ndio? Kwamba ana wasita kwa kiongozi. Kuna na watu wana wasita kwa Mola wao. Wewe yuko ana wasita tu kwa kiongozi, tafuta wasita kwa Allah. Siku hiyo wewe watu mbio, wahum min faza'in, aya na sarih. Sijui wewe soma vipi Qur'ani, aya wazi. Wahum min faza'in yawma idhin, siku hiyo, si hapa duniani, siku hiyo. Sababu hapa walifadhaika, hapa walikuwa hawana makini kwa kuogopa madhambi yao, hapa hawana makini kwa kutafuta radhi ya Mola wao. Lakini hapa kuna watu ukiwaona makini kama wameshaambiwa wewe mapeponi, hana babaiko nini, yeye kwambia wewe usinitishie mimi, hujui naweza kukuweka mahala wewe hapa utaniweka, lakini hoko na wewe na mitakuweka, niweka hapa nikuweke hoko. Lakini kuna watu hapa hawezi kukuokoa na lolote, lakini wanao mahala ambako kila mmoja atahitajia kuokolewa, kila mmoja yuwahitajia. Lakini wao Mwenyezi Mungu asema wahum min faza'in yawma idhin aminun, wameaminika, hawana babaiko. Sasa Mtume swalla sallam amwambia Sayyidina al-Abbas, Mwenyezi Mungu hilo jambo ukilifanya wewe Mungu atakusamehe dhambi zako. Ni dhambi gani? Amwambia awalahu wa akhirahu, dhambi ulozifanya kabla ya kulifanya hilo jambo, na hilo jambo ukilifanya Mungu akikutakabalia hakuondi kufanya madhambi, ila atakupa taufiki ya kupata toba. Wa akhirahu, na dhambi zitakaokuya. Watu wengi huona maana madhambi zitakaokuya ni kwamba wewe hata ukifanya utasamehewa. Ikiwa lile ulolifanya alolisema Mtume litatakabaliwa, basi Mungu hakuondi kufanya dhambi ila hukuwafikia kutaka toba. Sababu Mtume si amesema kullu ibn adama wa khairul khata'ina. Sasa watu itakuwa hii ni toa bwana, kila mwanadamu mwenye kufanya madhambi bwana na bora. Sasa suala liko hapo, wa khairul khata'ina at-tawwabuna, bora yenye kukosea ni wapi? Je, utataka toba? Swala ni hilo, kwa sababu dhambi ushafanya, lakini sharti mwenye mbea wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora wewe wenye kukosea ni wale baada ya kikosea henda wakataka toba. Wewe utataka toba? Suala la kwanza. Suala la pili, utataka toba kwa sharti za toba au utaitakia toba utakavyo wewe? Wajua, usiangalie masala kusema Mungu atatusamee. Mungu atatusamee. Kuna sharti, tubu ila Allahi taubatan.
Mungu ameiweka kadimahu wa hadithahu. Angalia inavyosifiwa hilo jambo, kadima old, wa haditha na new. Yani utasamehewa dhambi zile za zamani na dhambi mpya. Imam Shafi aliulizwa masala kama haya, nini maana kusamehewa dhambi mpya? Amenena Mungu akikusamehe dhambi mpya kwamba Mungu hakuwafikii kufanya dhambi, ndio maana yake. Mungu akitaka kukusamehe dhambi za mbeleni, maana hakuwafikii kufanya dhambi. Ukaona we roho yako nzito, kila ukitaka kufanya jambo fulani roho nzito, kwamba we umesamehewa usifanye dhambi. Usifanye, si kwa ufanye usamehewe, kwa wewe umesamehewa kutofanya dhambi. Alhamdulillah. Tena Mtume akaongezea khata'ahu wa amdahu, zile ulozifanya si kwa kukusudia na zile ulokusudia haswa. Subhanallah. Je, ina maana sasa tukifanya jambo kama hili tukusudie? Maana ukifanya kufanya huwezi kukusudia dhambi. Pale ukiifanya likafanyika huwezi kukusudia dhambi. Saghirahu wa kabirahu, iwe kubwa ile dhambi iwe ndogo. Asli haya maelezo tu kwamba kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Mi mara nyingi hutoa mifano, nikauliza mtu ukimwambia mtu mpumbavu ntango si tango? Muko? Ukimwambia mtu mpumbavu ntango si tango? Ntango, si ndio? Sasa wewe umwambie ndugu yako mdogo mpumbavu, umemtukana hukumtukana? Hayo hakuna kunijibu kabisa kabisa. Na huyu mbarawa ulele hapa. Si nitapata nani anijibu? Wewe ukinijibu na mimi pia huika. Azimu ya mafeni yameotea baridi. Zima bakisha lile feni la kule tu Mbaraka, nenda kazima, bakisha lile watakao feni nkule. Baridi bwana. Wale kule ndo wala kukua. Au sisi tuzimie huko. Umeona watu wameshikwa na baridi mpaka kunena hawawezi. Ukimwambia mtu, hebu kuwa ni na mimi hapa. Ukimwambia mtu akamwambia ndugu yake mdogo wake mpumbavu, ni tango si tango? Amwambie ndugu yake mkubwa wake mpumbavu, ni tango si tango? Lakini je, kuna tofauti baina ya kumwambia mkubwa na mdogo? Iko. Lakini neno lile lile. Lakini ilipokuwa hapa umemwambia mkubwa na hapa umemwambia nani? Mdogo, limetofautiana, au sio? Sasa uende umwambie baba, neno lile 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 lile, lakini babako akwambia we, mbona mtukana wao ndugu yako, mwambie mpumbavu, na wewe pia baba pumbavu. La haula wala quwwata. Na mamake atokea, ha? Wamwambia babako nini? Na wewe pia mama pumbavu. Sasa je, utamwambia wewe, utamwambia nini? Neno lile lile, lakini alikuwa amemwambia mdogo, akamwambia mkubwa, amewambia wazazi. Mwambia huyu sasa amekosa adabu. Amekosa adabu hiyo, lakini jamani, si neno lile lile alipomwambia mdogo hamkumwambia amekosa adabu? Kwa kuwa mahala alipopakosea sasa mpakubwa, tumelifanya lile kosa. Na wewe mwanadamu usiangalie wanazuoni usema sijui madhambi haya ni madogo na madhambi haya, lakini angalia ule umkoseayo ni nani. Hebu kuwa makini wakati unapofanya lile kosa, usiliangalie lile kosa liko vipi, angalia unaye mkosea. Jibu litakupa ni dogo au. Lakini ukiangalia dhambi siku zote utadharau, lakini ukimwangalia unayemkosea siku zote utaliadhimisha lile dhambi. Sasa jiulize wewe, huyu unayemkosea naye ni Allah. Kuna siku ni mdogo, kuna siku ni mkubwa. Kwa hiyo utajipata wewe unapokosea, wajua umekosea mahala pakubwa sana. Jamani, haya ndio malezi tunataka tupeane. Ambia hapa anafanya nini, ankosea nini, si kawaida tu. Usiangalie Kosa la kawaida, angalia mahala alipopakosea mpaka kawaida. Nimekupa mfano hayo no. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utasamehewa madhambi sawa ya yale madhambi ni madogo, sawa yale madhambi yawe ni, lakini kwa mwenye, haya maelezo tu, lakini hakikatul amri usiangalie lile kosa, angalia unaye mkosea. Wajua safari moja kuna mtu aliona jibwa jeusi akalitufia mate lile jibwa. Tisha kama nini. Kuna bwana mmoja akamuuliza, aibu iko kwa huyu hayawani au aibu iko kwa alomuumba? Sasa ngine unamwambia mtu, wewe hujitambui, hujioni wewe. Nafikiri kwako hakuna kioo, ungekuwa wajiona wewe wala ungetoka nde. Kosa lake, kosa la alomuumba. Wewe ona umemkosea yeye, lakini hakikatul amri umemkosea nani? Na kila mmoja ana ghera na bidhaa yake. Wewe wafikiria Mchina umwambie hebu nenda China vaa fulana andike zitu za Kichina zote feki, uingie China uangalie utafanywa nini? Wewe nenda embassy tu ya Kichina, lakini umevaa fulana imeandikwa China kila bidhaa yake feki, naambia nda visa yetu feki, watakubalia kupa visa? Kila mmoja ana ghera na alokitengeza, au sio? Kila mmoja, hakuna akubalio kutukaniwa chake. Wewe kwa nini utukane kilotengezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unajua tutakayo tuwe upanufu wa kutazama. Usimwangalie huyu kama huyu, angalia huyu ametengezwa na nani. Atuibu sun'ata am taibu sani? Wakiaibisha kiloumbwa au amwaibisha aloumba? Nakumbuka safari moja mtu alikwenda kununua bitikh, tikiti ile, pengine huita tikiti maji. Alipokwenda nyumbani akilikata baridi, rudisha wewe bwana, namna gani wewe bwana, mzee, baridi halina tamu. Akamwambia sasa hii bidhaa mimi nimeetewa, sikuambiwa ni tamu au si tamu. Ah bwana wewe mregeshea. Akamwambia sasa sijui uko wapi mpaka nimregeshee. Hii itoka kwa Mungu, kosa ni langu, si mimi nilotengeza, sijui si ni kwamba mimi sikutia sukari. Hili mwenyewe Mwenyezi Mungu alipolitengeza, labda hili lilikuwa limetengezewa wale wenye wankuloie wenye sukari, sugar free. Ndio wankula sugar free kwamba hakuna sukari. Pengine Mungu ametengezea hayo. Siku na zitu hazina tamu, Mungu mwenyewe amepanga kitambo, hili lao na zenye tamu letu. Kwa hiyo sengine usikitie kitu, ila angalia nani alokitengeza, na kila kitu kina faida yake. Kile kikali kina faida yake, kile kitamu kina faida yake. Kwako kikiwa kitu hakina faida, si kwamba kile kitu hakina faida, wewe waona hakina faida, lakini uko aloumbiwa faida kama kile. Angalia wewe, Mtume swalla sallam atuambiaje? Tukila nyama ile mifupa tuikusanye mahala pazuri, tuikusanye mahala pazuri, twende tukaitupe mahala pazuri, sababu Mwenyezi Mungu kisha huimeza tena nyama, wakaya majini wakafanya nini? Usio ukaona mifupa mahala ukana basi hapa majini wako, maanake kuna watu. Mtume swalla sallam kisha akamwambia sirrahu wa alaniyatahu, Mungu atakusamehe madhambi uliyofanya kwa siri na madhambi uliyofanya kwenye public dhahiri. Haya mambo yenyewe ni mambo gani? Asema antusallia arba'a rakaati. Ngoja usikize hii mzee, ngoja mmalizie hapa, situkui tena urefu. Uswali raka nne. Salatu tasbih ni raka nne, na waweza kuziswali raka nne kwa raka nne. Umefahamu raka nne kwa raka nne? Yani ukianda moya mpaka ya mwisho ya ngapi? Ya nne. Na waweza kuswali mtana na waweza kuswali usiku. Usiswali tu baada ya swala alfajiri wala baada ya swala ya alasiri. Hizi nyakati mbili usiswali. Lakini time yoyote waweza kufanya nini? Baada wakati wa dhuha waweza ukaiswali, baada ya dhuhuri waweza ukaiswali, baada ya magharibi na isha waweza ukaiswali, baada ya lishai waweza kuiswali.
Ila ukiswali usiku bora uswali rakaa mbili mbili, swali rakaa mbili kisha uswali tena rakaa mbili. Namna ya kuswali tasbihi ni aina mbili. Hapa sasa nisikizeni vizuri. Namna ya kuswali tasbihi ziko aina mbili. Nimekwambia swala ya tasbihi imeitwa swala ya tasbihi, tumezisikia hizi faida zake hapa, tumezisikia kwamba ndani yake kuna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar 300 kwenye raka nne. Sasa mambo mengine yote utaswali kama swala ya kawaida, kiwa wewe ijua swala ya kawaida, yani utafunga swala Allahu akbar, utatia nia wewe waswali salatu tasbihi kama raka mbili au raka nne, uzuri mbili mbili. Allahu akbar, utasoma dua liftitah, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Umependa sigha hii ni somo, umependa ile sigha nyingine subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala, mpaka mwisho wake. Wewe utachagua wewe mwenyewe, lakini utasoma dua liftitah. Na katika makosa yanayopatikana mengi swala za sunna, sisi hatusomi dua liftitah. Kama tumeambiwa kwenye swala ya sunna ni sunna kuata sunna, sijui imetoka wapi. Wewe angalia swala tarawih utasikia imamu Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim. Hey, ukimbilia wapi wewe? Au magharibi? He, magharibi jamaa huipiga express baba. Haya, kwa soma dua liftitah. Ukimaliza dua liftitah, tusikize vizuri hapa. Ukimaliza dua liftitah ndia ya kwanza utaleta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 15. Yani subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Utahesabu kwa vidole kama kawaida, usione kuhesabu. Kama una tasbih yako hesabu pia digital, ile hesabu haina neno. Lakini kwani kumefanya nini? Bora usifanye yao tu. Hivi unajua hivi vidole havivundi swala. Vidole havivundi swala. Fanya yao, fanya yao, fanya yao, fanya yao, fanya yao, haina neno. Au yao vile wewe ufanyavyo. Au kwa hiyo utaleta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar mara ngapi? 15. Kabla ya kusoma suratul Fatiha. Kabla ya kusoma suratul Fatiha. Ukimaliza utapiga audhu billahi kama kawaida, usome Fatiha kama kawaida. Kisha utasoma sura, soma utakayo. Lakini ukitaka, wengine wametuambia uzuri, soma idha zulzilatil ardu zilzalaha, lakini si lazima. Ukimaliza kusoma sura, kabla hujarukuu utaleta tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 10. Ngapi? 10. 10 na 15 zimekuwa ngapi? 25. Utarukuu. Ukirukuu kawaida, ukiswali wewe ukirukuu ni nani? Subhana rabbiyal azim, si ndio? Wa bihamdi au subhana rabbiyal azim mara tatu utaleta vile vile. Ukimaliza usiinuke, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 10. 10 na kule nyuma zimekuwa ngapi? Utainuka sami Allahu liman hamida. Ukiinuka usiruki yetu, rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ukimaliza usende subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 10. Na kule tumepata 35 na hizi 10 zimekuwa ngapi? 45. Sawa? Twende sasa. Safari ya wapi? Sujudu, sijida. Ukifika kwenye sijida mwanzo subhana rabbiyal a'la wa bihamdi mara ngapi? Tatu. Ukimaliza subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 10. Na kule tunazo ngapi? Zimekuwa ngapi? Utainuka julusu baina sijidataini. Ukiinuka Allahu akbar, rabbi ighfirli warhamni warzuqni wajburni wasturni wahdini waafini waafu anni. Dua ya kuketi baina Sijidataini, zilima zinane hizi zimekuja kwenye hadithi. Ukimaliza hiyo subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, 10 zimekuwa ngapi? 65. Sujudu ya ngapi? Ya pili. Utaita subhana rabbiyal ala wa bihamdi, subhana rabbiyal ala wa bihamdi, kisha subhanallah walhamdulillah 10 zimekuwa ngapi? 75. Kila rakaa 75. Raka mbili umepata ngapi? 150. Na huku na zile raka mbili utafanya kama hivi 150 zimekuwa jumla ngapi? Ndio hizi alomwambia Mtume. Tumefahamu hii ni njia ya kwanza. Hii ni njia ya kwanza ni kwamba kabla kusoma Fatiha waleta ngapi? 15. Njia ya pili. Tumefahamu njia ya kwanza. Njia ya pili. Njia ya pili utafunga swala kama kawaida. Utasoma dua liftitahi kama kawaida. Ukimaliza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wasoma alhamdu. Maana yake hukuleta nini? Subhanallah walhamdu. Hukuleta. Utasoma suratul Fatiha kama kawaida. Usome raka ya kwanza baada Fatiha wataka soma idha zulzilati, kule maneno idha zulzilati na kul ya ayyuhal kafirun. Raka kwanza idha zulzilati, raka pili Fatiha na kul ya ayyuhal kafirun. Raka mbili nyingine, raka kwanza yake utasoma surat Fatiha na wal asr. Wengine neno utasoma na idha jaa. Raka pili mimi najua ni hal ata alhaakumut takathur. Alhaakumut takathur raka pili na kul huwallahu. Haya. Ukisha kusoma Fatiha, umesoma Fatiha na umesoma na sura, utaita 15. Ile 15 katika swala ya kwanza ilikuwa ni kabla ya nini? Fatiha. Sasa imekuja ni baada 15. 15 kabla ya, yani kabla ya kurukuu 15. Ukirukuu kama kawaida utaleta zile za kwa kawaida za kurukuu, kisha utaleta 10, zimekuwa ngapi? Utainuka uitadili sami Allahu liman hamida, utaleta dua ya sami Allahu liman hamida kama kawaida, kisha utafanya nini? Utaleta subhanallah alhamdulillah 10, zimekuwa ngapi? Utasujudu sijda ya kwanza utaleta 10, zimekuwa ngapi? Julusu baina sijdateni utaleta dua zake kama kawaida, kisha ulete hizo 10, zimekuwa ngapi? Utasujudu sijda ya pili utaleta dua kama kawaida, kisha utaleta subhana 10, zimekuwa ngapi? 65. Bado ngapi? Kabla kuinuka kwenda juu, ukiinuka utaketi kidogo, utaketi kidogo, ile inaitwa jalsatul istiraha, utaita subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar mpaka umalize 10, kisha ndio huyo. Lakini sasa ni watanabahishe kitu kimoja pale, wakati wa wewe ukiinuka, si utainuka uketi, utanena Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wala ilaha 10, si ndio? Ukiinuka huneni tena Allahu akbar, kwa sababu utakuwa umeita Allahu akbar ngapi? Pale gea tu wainuka bila kusema. Ikiwa utaketi pale, si utaketi uzilete zile 10 kukamilisha ngapi? Jamani, ni tuko si utakaa uzilete 10 zile ukamilishe ngapi? Ukikaa utasema Allahu akbar, ulete subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah. Ukimaliza hakuna tena Allah. Wainuka tu bila Allahu akbar. Tumefahamu hizi ndia mbili, tumefahamu vizuri jamanini. Hii ndio ndia ya kuswali swala ya tasbih. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina al-Abbas, in istata'ta an tusalliha fi kulli yawmin faf'al, ikiwa utaweza kufanya kila siku basi swali. Basi angalau wewe Ramadhani kwa siku moja tu, haina urefu wallahi, haifiki robo saa. Hizi raka nne wewe utaona subhan, kwani utakuwa subhanallah walhamd subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Angalia mimi hizi ni nne nimezikusanya kwenye pumzi moja. Sikwambii kusanya kwenye pumzi. Wewe usiswali kumaliza. Wewe swali una raha. Angalia ofa yote iliyomo ndani hii. Mtu kweli ufanya haraka? Ukiweza kuswali kila siku fanya. Mtaka wewe usikie.
Umefahamu? Mtume amwambiaje? Ukiweza kufanya kila siku fanya. Fa in lam tafal, ikiwa huwezi kufanya kila siku, amwambia fa fi kulli jum'atin marra, angalau kila wiki mara moja. Kila wiki mara moja angalau. Fa in lam tafal, ikiwa huwezi kufanya kila wiki mara moja, fa fi kulli shahrin mara, angalau kwa mwezi mara moja. Fa in lam tafal fa fi kulli sana mara, kama huwezi angalau kwa mwaka mara moja. Ikiwa huwezi kwa kila mwaka mara moja, fa fi umrika mara, basi angalau katika maisha yako usikose angalau siku moja kufanya nini? Kuiswali. Kwa hiyo ndugu yangu usikose, haina uzito. Nimekwambia hii ndia mbili hizi nimezirudie kwa makini, utaipata kwenye YouTube, utaipata kwenye Facebook. Zirudie kwa makini. Baada ukimaliza hii ni salatu tasbihi, kuna dua. Kuna dua yatakiwa uiombe dua kama hii. Na kuna mashallahu zitabu zingi wanazuoni wamezitunga. Dua hii ameizidisha ni Tabarani, anena ukimaliza utamsalia Mtume, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kwa sababu dua yoyote ukimhimidi Mwenyezi Mungu na ukamsalia Mtume, basi dua kama hiyo ni makbul. Kisha utasema Allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli alhuda wa a'mala ahli alyaqin wa munasahata ahli at-tauba wa azma ahli as-sabr wa jidda ahli al-khashya wa talaba ahli ar-raghba wa ta'abbuda ahli al-wara' wa irfana ahli al-ilm hatta nakhafak. Labda niwafasirie ndio mtaona tamu ya hii dua. Allahumma, e Mola, hii dua husoma baada ya swala ya tasbih. Inni as'aluka tawfiqa ahli al-huda, mimi nakuomba wewe taufiki leo uliowafikia ahli al-huda, wale watu ambao kwamba wewe ni watu wa kuongoza watu, na mimi napata kauniafikie na mimi niweze kuwaongoza. Au taufiki ya watu ambao kwamba wewe umewaongoza kwa mambo ya kheri, na mimi uniafikie kuniongoza kama ulivyowaongoza wao kufanya mambo ya kheri. Wa a'mala ahli al-yaqin, na kufanya amali kwa wale watu wenye yaqini. Wajua kuna tofauti, siku zote kuna tofauti. Nikupe mfano. Wewe umeenda baharini, watu waenda baharini kuvua, na wewe ukamwambia bwana, mimi nataka kwenda, hatwende. Wewe ni mwanzo kwenda kuvua. Wale yule bwana yeye ameoa kwa kazi ya kuvua, amejenga kwa kazi ya kuvua, yani asomesha kwa kazi ya kuvua. Kweli yakini yake juu ya kazi ya kuvua na wewe ni sawa sawa? Ha? Ni sawa sawa? Kwa sababu ule ameshaiona natija nini? Kwa hiyo na katika ibada kuna watu watafautiana. Kuna ule alofanya ibada akaiona natija yake, huyu ambiwa yeye yuaabudu kwa yakini, yani kuwa na hakika. Ndio hata utaona kuna watu wengine Ramadhani imewaingilia, tuko Ramadhani sasa tufanya, lakini kuna watu Ramadhani wameikimbilia, waitaka kwa sababu wayajua, wana yakini yale mambo wayapatao ndani ya Ramadhani. Lakini wewe kubahatisha tu, ngoja na mimi nijaribu. Sasa ndo asema mimi nataka wa a'mala ahli al-yaqini, yani nikifanya amal nifanye amali ya wale watu ya yaqini. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatwambiaje? Alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna, lau mngejua nyinyi ilma al-yaqin basi hakuna angeata kufanya. Ela siku moja wewe inue mato mbinguni uone moto ule moto na uone watu wavombati, kweli utatoka tena msikitini? Na mke wako akupigia simu kwambia bwana samahani bwana, zengea mume mwingine, mimi sitoki tena hapa msikitini. Waona hata kwenda kwa mkeo mbala, kwa sababu wafanya waata mabaya kwa kuona. Na ndio Sayyidina Ali akasemaje, lau kushifa alghita'u mazdadtu Yaqina. Lau nkafunguliwa ile pazia nikaoneshwa pepo hini moto hunu, ile yaqini nilonayo mimi ni hiyo hiyo. Sasa wewe wamuomba, ya Rabbi, hebu na mimi niruzuku unipe amal za watu ambao wana yaqini na Mola wao. Wa munasahata ahli tauba, na munasaha, kunasihiana kwa watu ambao kwamba wao ni ahli tauba, watu wa kutubia kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wa azma ahla sabr, na azm. Azm, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Azm ahli tauba wa azm ahli sabr, azmu ya wale watu, manake hakuna watu wazuri katika kufanya mambo kama watu wenye subra. Subra waweza kufanya mambo ambayo kwamba hayafanyiki, wewe ukaweza kuyafanya kwa sababu ya ile subra. Na mwenye subra siku zote hachoki. Wajidda ahli alkhashya, na kujipinda kwa wale waogopaji Mwenyezi Mungu. Wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika jambo lolote hujipinda, hawana dhihaka. Wa talaba ahli raghba, na kutaka kwa wale wenye ndaa. Unajua mtu akiwa akitaka kitu, ukitaka vipi? Wewe ukitaka kitu wakitaka vipi? Na wakitaka yani wakihitajia, utakitaka vipi kile kitu? Bwana boss, ukiwa itawezekana utakunduliwa, sawa, umepata hukupata pia sawa. Ule mtu atakuona wewe hutaki. Bwana nifanyie bidii vovote, nataka ndimu. Kivyovyote piga ua, si ndio Waswahili kwambia namna hiyo? Piga ua lakini nipate. Hiyo ndio talab ahli raghba. Kwa hiyo na mimi nataka kutaka yale mambo yako kwa wale wajuao namna ya kutaka. Kwa ufupi, naomba na mimi unijalie ni wenye kuomba yale mambo yako kwa wale wanaojua wanayoyaomba ni mambo gani. Ukitaka kujua, Waswahili kwambia, ukitaka kujua neema ya afia muulize nani? Wewe hata nikakwambia bwana Mungu akupe afia, inshallah amin. Lakini ungekuwa mgonjwa nikikwambia Mungu akupe afia, ile amini yake itakuwa sawa sawa? Kwa sababu wajua namna gani hivi sasa wewe wahitajia nini? Afia. Umeona? Sasa tofauti ni hiyo. Mpaka vipi wakati wewe ulipokuwa na afia, mtu akikuombea afia huwa waitaka inshallah, asante bwana. Lakini pale unapokuwa ni mgonjwa kwambia hapo inshallah Mwenyezi Mungu akupe afya na afwa. Amina ya Rabb. Wallahi amina ya Rabb. Mungu aisikize jibu, Mungu ajibu. Unaona? Wajua lile ulitakalo. Sasa na mimi mwambia ya Rabb, na mimi nataka uniruzuku talab ahli raghba, kutaka kwa wale watakao haswa, watakao mambo kwa kwao, kwa wewe wanaoyajua wayataka vipi, na mimi uniafikie. Wataabuda ahli alwara, na kuabudu kwa wale watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wara ni kukiata kitu si kibaya, lakini kuogopea kisiwe kina wasiwasi ndani yake. Si haramu, lakini bwana, lakini hichi amekipata vipi? Wewe shika mimi. Na hii ndio maradhi ya wasiwasi yatakiwa hapa, sio wasiwasi ukifunga swala Allah Allah Allah, Allah Allah, ngapi hizo sasa? Mtu bismillahirrahman bismillahirrahman, zimeandikwa ngapi? Yule mwali kwenda kwa Imam Shafi akamwambia Imam Shafi, naomba dawa, mimi kila nikifunga swala nena bado. Ukipiga takbir Allahu akbar, sema bado sijapiga. Imam Shafi akamwambia wataka kweli dawa? Haya, sema kama mimi ninavyosema, nimeweka nadhiri, nimeweka nadhiri, nikipiga takbira ya pili baada ya kwanza nitatoa shilingi 1000. Oh! Amwambia hakuna cha utajipigia hesabu sasa, ukifunga iwe hiyo hiyo moja tu. Allahu akbar. Hata shetani akwambia bado, mwambia utatoa wewe 1000, mimi si neni. Hukubali. Wasiwasi ataka mtu umeona shilingi 10 tini, sio kwenye watu ni sio. Uwe na wasiwasi katika mali ya watu. Lakini wewe wasiwasi katika kuswali tu, wasiwasi katika kula, huna haja ya kujua ncha halali ncha haramu, wewe wasiwasi kwenye kufunga swala. Sasa nena wataabuda ahli alwara, ibada nikifanya niifanye ibada ya wale wenye kukuogopa wewe. Hawapokei ila cha halali, hawali ila cha halali, hawatukui ila cha halali. Wa irfana ahli alilm, Na ujuzi wa kukujua wewe kwa wale wenye elimu ya kukujua wewe. Haya yote kwa ajili ya nini mimi nikakuomba? Hata akhafaka, mpaka nikuogope kisawasawa. Allahumma inni as'aluka, e Mola, mimi nakuomba wewe, makhafatan, uniruzuku uoga, tahjizuni an maasik, itani block mimi na kukuasi wewe. Hata a'mala bita'atika, mpaka nifanye bita'atika, kwa ajili ya kukutii wewe, amalan astahiqu bihi ridhaka, nifanye amali ambayo kwamba nastahiki kuipata radhi yako, kwa ajili mimi nakuogopa, kwa ajili wewe umeniruzuku kuni block na maasia. Wa hatta unasihak, na mpaka niwe nitanasihi kwa ajili yako wewe, bitaubati, kwa ajili ya kuwa mimi natubia, khaufan minka, si kwa jambo jingine, na kuogopa tu, mimi nakuogopa, si kwa lingine, kwa ajili mimi na kuogopa wewe. Wa hatta akhlasa laka, na mpaka nifanye ikhlasi kwako wewe, fi nasiha, katika kumnasihi mtu, hayaan minka, na katika riwaya nyingine hubban lak, kwa mapenzi na kupenda, au hayaan minka, na hii ndio riwaya iliyoenea, kwa kuona haya na kuonea haya ya Rabbi, lazima nifanye kisawasawa, nifanye kwa ikhlasi. Wa hatta atawakkala alayka fil umuri kulliha, mpaka iwe mimi mategemezi yangu yote nitakuwa nikikutegemea wewe tu. Nataka nifikie hali hiyo. Kwa ajili gani mategemezi yangu yawe kwako? Hasanan dhannan bik, niwe na dhana njema kwako wewe. Subhana khaliqin nur, wewe ndio uliumba nur. Kisha ukimaliza hapo waweza kuomba utakalo, kama hutaki tanena wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wengine wamesema uletaleta Allahumma ya dafi albaliyat irfa anna albalaa walghala walfahshaa ma dhahara minha wa ma batan Allahumma ya muhilla almushkilat uhlul anna jamia almushkilat Allahumma ya shafi alamrad ishfi mardana dhahiran wa batina wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni suala lilikuwa nimeulizwa kuhusu swala ya tasbihi. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba walikuwa hawaijui, hii ndio namna ya kuswali tasbihi.